Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, inakuwaje wapenzi wafuatiliaji wote wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Ebana, naripoti kutokea Tanzania 254, lakini nimekusogezea updates ambayo inajiri kutokea pande za Marekani kuhusiana na uchaguzi ambao unaendelea muda huu. So unachotakiwa kufanya ni kuungana nasi muda huu ili uweze kupata kila updates ambazo zinaendelea huko nchini Marekani. Ebana, tunafahamu kwamba nchi yetu ya Tanzania tayari tumeshamaliza swala zima la uchaguzi na kwa sasa nchini Marekani wanaendelea na uchaguzi. So tunafahamu kwamba Donald Trump ni rais ambaye alikuwa anashikilia nchi ya Marekani, tayari ameshamaliza muda wake na muda huu wako kwenye mtanange wa uchaguzi. So na uchaguzi unawahusisha marais wawili ambaye ni Donald Trump pamoja na Joe Biden. Joe Biden ambaye last time alikuwa kama vice president, kama makamu wa rais, na this time around na yeye pia ameamua kugombea kiti hicho cha urais kutoka katika chama cha upinzani, na tunafahamu kwamba Donald Trump yupo katika chama cha the Republican, ndiye anataka aenguliwe muda huu. Lakini moja kati ya taarifa ambazo tumekuletea ni kwamba mambo bado ni magumu, japokuwa kuna baadhi ya majimbo anaongoza Donald Trump, lakini Joe Biden naye ni moja kati ya president ambaye watu wengi pia wanamu appreciate by the way ambavyo waliona performance yake wakati akiwa vice president. Bana, lakini moja kati ya vitu ambavyo Wamarekani wanatamani ni kubadilisha uongozi kutoka katika uongozi wa chama tawala ambacho anaongoza Donald Trump na wamweke angalau rais wa upinzani ambaye anafahamika kwa jina la Joe Biden. Lakini imekuwa ni ugumu kidogo, kwani tunaona pia Donald Trump anasema kwamba marais ambao wamepita walikuwa wameongoza misimu yote miwili kama vile Barack Obama na marais kibao ambao waliongoza nchi ya Marekani. Kwa nini aongoze tu msimu mmoja alafu aachiwe mtu mwingine? Hivi ni vitu ambavyo vinaongelewa sana, especially wale mafansi au tunaweza kusema wale watu ambao wanamuappreciate kinomanoma Rais Donald Trump wa Marekani. Lakini it means kwamba uchaguzi bado ni mgumu, na moja kati ya vitu ambavyo vinampelekea pia Donald Trump kuamini kwamba anaweza kuenguliwa, ameanza kulalamika kupitia ukurasa wa Twitter kwamba inasemekana kwamba Donald Trump anaibiwa kura. Bana, moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba sio tu Tanzania watu kulalamika wameibiwa kura, lakini pia Donald Trump naye ameposti kupitia Twitter kwamba inasemekana atakuwa anaibiwa kura, anafanyiwa mchezo, lakini hajaprove moja kwa moja, lakini ni moja kati ya updates ambazo zimetufikia, na ndio maana tukasema kwamba mpaka muda huu kinacho jiri uko Marekani ni kwamba uchaguzi bado ni mgumu, lakini Donald Trump hajakata tamaa, anatarajia tu ataendelea kuongoza. Bana, mimi sina mengi sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kuongezea unaweza ukadrop comment yako hapo chini. It means unaweza ukaandika maoni ambayo wewe ungependa kuwashauri Donald Trump pamoja na mgombea mwenza ambaye anafahamika kwa jina la Joe Biden. Joe Biden. So unaweza ukatuandikia maoni yako hapo na tutapita nayo moja kwa moja, lakini kabla sijawaaga niwakumbushe tu wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika chaneli yetu ili msipitwe na matokeo pamoja na updates zote ambazo zinaendelea nchini Marekani kuhusiana na uchaguzi ambao unafanyika muda huu. Unaweza pia ukabonyeza alama kengele ambayo itajitokeza baada ya kusubscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kupata kila notification, nazungumzia kila taarifa ya kila video ambayo tunaidropisha day after day. Lakini usisahau kuwashtua ndugu jamaa na marafiki ambao hawajasubscribe YouTube channel yetu, basi wafanye hivyo ili wasipitwe na kila updates za siasa, michezo pamoja na burudani. Bana, mimi langu jina ni Shafii the Honest, ni jina moja tu ambalo nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Big shout out kwa wote ambao tayari mmeungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, na mimi na sign out muda huu, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live. Bana, bye bye. Hivyo yani.